Kilichotokea usiku wa leo ni jambo ambalo watu wengi waliamini kuwa huenda likaja kutokea. Yaani kwa wale ambao walikuwa wanasema kuwa Kiredio na Vee Dollars wameachana, kuna baadhi ya watu waliamini, lakini kuna wengine ambao walisema haiwezekani, na wale watu wafuatiliaji wa habari za entertainment zaidi akiwemo Maimartha alisema kuwa ebana, Kiredio anajaribu kuiga nyendo za Diamond. Kwa hiyo ni swala tu la kibiashara na masuala ya kufocus. Kwa hiyo haiwezekani kuachana kwa Kiredio pamoja na Vee Dollars, na hichi ndicho tunachokiona kuanzia Februari 1 mpaka siku ya leo, kwa wale ambao walisema kuwa leo Kiredio atamposti Vee Dollars kwenye peji yake na kusema wao wawili hawajaachana, na ndio kitu ambacho tumekiona usiku wa leo kuwa Kiredio ameweza kuposti picha akiwa na Vee Dollars pamoja na video ukiwa unapiga stori za hapa na pale, lakini pia wakipeana ahadi ya kupeana zawadi mbalimbali, na hii inadhihirisha kuwa ule ulikuwa ni mpango kazi tu, lakini hapakuwa na jambo baya lolote lilikuwa linaendelea kati yao. Kwa hiyo tumeona kwenye uwanja wa comment wale watu ambao walikuwa wanafurahia kapo hii wameweza kusherehekea na kuwapongeza na kuwatakia maisha marefu zaidi katika mahusiano yao. Sasa kwenye uwanja wa comment unaweza pia ukaniambia hivi kiki kama hizi katika mahusiano zina madhara yoyote? Mimi ni Deco B na hii ni Kiswahili TV. Hakikisha unatufollow na subscribe ili pia uendelee kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.